Serikali mkoani Geita imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mtambo wa kisasa wa upimaji madini ardhini utakaokwenda kusaidia wachimbaji wadogo kuachana na mila potofu, hasa wanaotumia imani za kishirikina katika kufanikisha kupata madini hasa nyakati za uchimbaji. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Geita Mwalimu Cornel Magembe, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Geita, wakati akizindua mtambo huo katika kata ya Rwamgasa, ambapo amesema baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini wamekuwa wakijihusisha na imani za kishirikina zilizokuwa zikisababisha mauaji hasa kwa watu wenye ulemavu.
STAMICO imekwenda kuweka rekodi nyingine hivi majuzi. Kwa hiyo yawezekana rekodi ambayo sasa inaendelea kwenda kuwekwa na ambayo kama ulivyosema kwenye maneno yako hapa na yale yaliyotolewa ushauri na waheshimiwa wabunge, ninajua STAMICO itakwenda ikafanye zaidi ya pale ambapo tumefikia leo. Tunashukuru mmesema sasa hivi kwenye pato la nchi yetu mnachangia bilioni 61 kwa mwaka, lakini bado mmeweka vision yenu kwenye bajeti kwamba mtazidi pale, mtakwenda kwenye bilioni 100 huko na kuendelea. Ni pesa nyingi ambazo pengine zinapokuja ndio zinaturudia sisi huku wananchi kupitia kazi zenu, ndio tunakwenda kupata mashule ambayo tunayapata leo. Na mimi niamini uzinduzi na uletaji wa mashine hizi zinakwenda sasa kutekeleza ile kuendeleza wachimbaji wadogo wadogo. Tulipokuwa tunapita pale tukaelezwa mashine ile inakwenda kufanya nini, kwamba inapokuwa inafanya kile inachofanya inakwenda kusaidia na kukurahisishia wewe kujua ni kiasi gani cha mali au dhahabu iliyoko pale, lakini pia kujua ni umbali gani na eneo gani ambako mwamba huu unapatikana, lakini nakwenda kudetect au kujua kwamba ni ukubwa kiasi gani mwamba ule uko pale. Sasa yale ukishayajua yanakurahisishia kwenda kufanya shughuli yako pasipo kubahatisha. Na kama utajua ukafanya shughuli hii bila kubahatisha, maana yake inakwenda kukuwezesha wewe kujiamini hata uwekaji wa mtaji katika eneo hilo. Mimi kwa sababu nimekuwa hapa sasa mwaka mzima toka nimekuja Geita, nimekutana na wachimbaji wengi. Hata jana nilikuwa sehemu tulikuwa na wachimbaji, wakawa wanasema wachimbaji wengi au Geita hii yote tungelikuwa matajiri, lakini kuna watu wanakuwa anataka kwenda kuchimba, anakuwa na uoga fulani, kwa sababu anadhani akienda kuinvest akawekeza kikubwa pale, hana uhakika ni kipi atakachokwenda kukipata. Kwa hiyo ule unakuwa unakujengea kwanza uoga wa kwenda kutafuta mtaji wa kwenda kuwekeza ili ukapate. Hawa unaoona wanawekeza na kupata ni wale wanaoamua kujitoa fahamu wafanye litakalokuwa na liwe. Sasa wale ambao ni waoga kuriski ndio hao hao ambao wamerudi kuendelea kuwa maskini, amechimba chimba, mwisho wa siku anaendelea kuwa maskini mkubwa. Lakini mashine hizi ambazo zimeletwa na serikali kupitia STAMICO zinakwenda sasa kukuhakikishia kwamba katika eneo hili unachokitafuta kipo na kipo kiasi hiki, lakini kipo kwa umbali huu au kwa mwelekeo huu. Kwa hiyo hicho kinakwenda kukurahisishia wewe, badala ya kuwa unakwenda kuwa unabuni kwamba labda hapa, kwa sababu huku kuna mambo mengi nimeshapita huko wachimbaji wanakuambia kuna miti fulani yenye kuashiria kwamba hapo kuna kitu. Kwa hiyo mtu anakwenda kuangalia mti ndiye anakwenda pale. Sasa ule kwa kweli hauwezi kukutoa mahala popote. Lakini lingine limesemwa hapa, inakwenda kututoa sasa kwenye matukio ambayo tumekuwa tukiyapata. Ukiwa mkuu wa wilaya ya Geita hapa kwa kweli kulala kwako ni masaa machache sana. Na ukitaka kuona utaona kwenye vyombo vya habari. Haziwezi zikapita siku 3 au 4 hakuna taarifa ya ajabu ambayo inatoka Geita. Ya ajabu kwa maana gani? Ni kwa sababu ya imani mbalimbali za kishirikina ambazo zilikuwa zinaendesha.
Kuna watu mpaka leo walikuwa wanafahamu ili ujue kwamba kuna mwamba hapa au hapa kuna dhahabu, hapo mwamba unaelekea huku. Ni kama alivyosema mwenzetu hapa, wale kuku weusi walikuwa wanapata tabu sana na wale weupe. Badala ya kuwafanya kuwa kitoweo ili angalau tuongeze afya zetu, tunawapeleka kwenda kubaini eti ndio ile darubini ya kwenda kujua hapa kuna nini na hapa hakuna nini. Hiyo ilikuwa inatutesa sana. Lakini hapo nyuma serikali isingeliweka nguvu yake kubwa, watu wenye ulemavu mbalimbali katika jamii yetu, hasa huku Geita na kwingine kote ambako kuna mambo haya, matukio yale yalikuwa ni mengi sana. Wanaangalia tukapate albino, ti albino inasaidia kwenda sijui ule mkono ukipitisha hivi unakuwa unatikisa tikisa kwamba kuna dhahabu hapa. Watu walipata shida hiyo, lakini wamekuwa wakitafutwa hata walemavu wa aina mbalimbali. Majuzi juzi hapa kama miezi mitatu iliyopita, minne hivi nadhani, anatafutwa eti apatikane mtoto wa kike ambaye dishi lake kama limeenda tenge hivi. Na kweli ikawezekana, kuna sehemu hapo, kuna kijiji kimoja mambo haya yakafanyika. Kwa hiyo unaona ni matukio ambayo yalikuwa ya ubunifu na yasiyokuwa na uhakika. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hizi rigi sasa ambazo ni mashine zilizoletwa kwa ajili ya kudetect nini kilichopo kitatusaidia sana hata sisi serikali, lakini itapunguza adha kwenye jamii yetu na kuleta amani kwenye jamii yetu, kwamba matukio ya ajabu ambayo yalikuwa yanalenga kwenda kutafuta uzalishaji wa dhahabu yatakwenda yakaishe kabisa na kupotea kabisa katika jamii yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Taifa la Madini STAMICO, Dr. Venance Mwase amesema uletwaji wa mitambo hiyo nchini ni chachu ya kusaidia wachimbaji wadogo wa madini ambao hapo mwanzo walikuwa wakichimba pasipo kujua wapi panapatikana madini, hali ambayo ilikuwa ikileta ubaguzi kwa kina mama kutojihusisha na shughuli hizo, huku akisema changamoto iliyobakia utafiti wa awali ambao ukifanyiwa utamsaidia mchimbaji.
Bado kuna changamoto ya utafiti wa awali ambao utawezesha hiki tulichokifanya kifanyike. Hilo tunalichukua kwa sababu ni swala la kitaalamu, halikwepeki. Tukilikwepa hilo, aidha hizi mashine hazitafanya kazi au zikifanya kazi zitaleta hasara zaidi, kwa sababu hazitafanya kazi sehemu ya uhakika. Hilo nakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi mbele yako hapa, tunalichukua na tumeshaanza kulifanyia kazi, na kamati ilituelekeza ile MOU tulionayo na wenzetu wa GST, Taasisi ya Jiolojia Tanzania, ambao ndio wenye jukumu la kufanya hayo, twende tukaiboreshe, na tayari imeshaundwa timu ya kwenda kuboresha hilo, kwa sababu wakati tunasaini hizo MOU tayari mitambo ilikuwa haipo. Kwa hiyo hii mitambo imekuja kutufungua macho kwamba kumbe hii MOU inatakiwa iboreshwe namna hii ili kuhakikisha kwamba ile ambalo tumelikusudia linafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutaendelea kuwa wasikivu, lakini sisi tunawahakikishia wachimbaji kwamba shirika lilikotoka mnafahamu lilikuwa limeyumba ndani ya miaka 4 iliyopita, lilikuwa linakaribia kufutwa, lilikuwa linakusanya takriban bilioni 1.3. Lakini kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais, wizara na kamati hii ya kudumu ya madini na nishati, waliweza kutupa miongozo mbalimbali, maelekezo mbalimbali, na shirika limefufuka. Sasa hivi linakusanya bilioni 61.2 kwa mwaka, ongezeko la asilimia 4,600. Na mwaka huu tumejipambanua kukusanya takribani bilioni 112. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufufuka kwa shirika hili hakutamwacha mchimbaji mdogo nyuma. Ndio maana jitihada tunazozifanya lazima tumwangalie mchimbaji mdogo, kwa sababu hili ni shirika la umma na wachimbaji wadogo ni Watanzania, na tunalo jukumu hilo la kuwalea, kuwaendeleza kama ambavyo tumeendelea kufanya.
Kamati ya nishati ya madini ya Bunge ya kudumu ikiwakilishwa na wajumbe wawili akiwemo mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga na mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi wamefika kujionea mtambo huo, huku wakiahidi kwenda kuwashawishi kamati hiyo kuweka bajeti nyingine kwa ajili ya kununua mitambo mingine ya Upimaji kwa ajili ya kumsaidia mchimbaji mdogo kujikwamua na si kupoteza mtaji wake.
Kama serikali imekubali kuleta mitambo mitano kwanza kupitia bajeti ya mwaka jana na mwaka juzi, tunaiona mitambo hii inafanya kazi. Nina imani hata kesho kutwa tunaenda tena kwenye bajeti nyingine. Na mimi ni msemaji mzuri mle bungeni, halafu ni mbishi. Tutalazimika mkurugenzi mtengeneze bajeti tupate mitambo ikiwezekana hata 100, kwa sababu wapo wananchi wengine na waona hapa kabisa wameumia kwanza kuona mtambo huu unaishiwa kwa mwenyekiti tu. Kila mwananchi hapa anatamani awe na mtambo. Hata mimi Mbogwe natamani ningetoka leo na nini na mtambo. Kwa hiyo kwa vile professional tumegawanywa na Mwenyezi Mungu, tutengenezeeni tu nyie kama shirika la STAMICO budget nzuri ili alichokiomba Idi kifanikiwe. Lakini na mimi kama mbunge wa kwenye mkoa wa kimadini wa Mbogwe, tutakapoenda kwenye budget tukapige maneno kuhakikisha kwamba awamu ijayo tuweze kugawa mitambo mingi.